Ni ukoo. Ukiwa na ndugu yako ni 5 times higher risk, ukiwa na mzee wako ni 2 to 3 times higher risk. Mtu ambaye ako na babake ama ndugu yake mwenye saratani ya prostate, tunge advise waje 10 years early, badala ya miaka 55, At least 45 years tuanze hizo test.
Aje nyuma kidogo.
Ya pili ambayo imeangaliwa pia kwa mapana, wanasema ni ethnicity. Sisi asili yetu kama wa Africans, local Africans na Asians, wa Arabu na chances zetu ziko juu kupata ile prostate kuliko wale wazungu na wa American and Hispanics. Na watu watakuuliza hizi test za kuangalia saratani ya prostate ni gani? Sisi wanaume tunaogopa kwa sababu tutaambiwa utaenda utapimwa kwa njia ya choo. Ni kweli kupimwa njia ya choo ni katika techniques, ni ujuzi wa kuangalia ile prostate.
Kutafuta magonjwa.
Yes. Lakini bila hofu, bila hata ya kupimwa kwa njia ya choo kutumia ile kidole inaitwa digital rectal examination. Sahihi waweza pima damu.
Au damu.
Ukipima damu insha Allah kutakuwa na vitu pale kwenye damu vitakuambia uwezekano mkubwa wa kuwa uko na kansa ama hauna kansa. So si watu wasiogope, si lazima tena kwenda kwa madaktari kupima njia ya choo.
Kwenda kufanya.